Najua kifo cha baba wa taifa kitawashtua na kuwafadhaisha Watanzania wote. Aidha, wengi watashikwa na wasiwasi. Mwalimu alijenga msingi wa umoja wa taifa letu na kuutetea kwa nguvu zake zote.
Ilikuwa ni asubuhi ya Oktoba 14 mwaka 1999, Watanzania tukiwa hatuna lile wala hili, majembe yetu mabegani kuelekea kuiandaa mashamba kwa ajili ya msimu mpya wa kilimo. Masikioni mwetu tukiwa tunaisikiliza vyema redio ya taifa RTD wakati huo kwa ajili ya kujua yaliyojiri katika serikali yetu na taifa kwa ujumla. Hakika ilikuwa ni siku ya kitofauti pale matangazo yalipokatishwa ghafla na taarifa ngumu kutangazwa. Naam, ilikuwa ni huzuni, majonzi na simanzi kubwa sana. Ghafla wingu lilitanda kila kona, mithili ya hadithi za kusadikika juu ya kiama. Ilikuwa ni sauti nzito ya mwanaume wa miraba minne aliyejawa na majonzi na uchungu mkubwa alipozungumza na zaidi ya Watanzania milioni 30 juu ya kifo cha baba wa taifa. Si mwingine bali ni mtoto wa mzee Benjamin Mkapa wa pale Lupaso. Alikuwa ni mzee William akitujuza juu ya pumzi ya mwisho aliyoivuta baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London, ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24. Kama taarifa zetu za awali zilivyoeleza, hali ya baba wa taifa ilibadilika ghafla Alhamisi usiku Septemba 30 na viungo vyote kuanza kudhoofu, na ikawalazimu madaktari kumhamishia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi mpaka alipofariki dunia leo.
Ama kwa hakika mzazi na mlezi wa Tanganyika na Tanzania kwa ujumla akawa ameumaliza mwendo. Mbaya zaidi, akaumalizia mwendo nje ya ardhi yake iliyomtengeneza, kumlea na kumkuza, na hatimaye baadaye yeye kuipambania hadi kupata uhuru mwaka 1961. Kwa mara ya kwanza taifa likadondosha machozi kwa pamoja kwa kuondokewa na mzazi mkuu. Tungefanya nini sisi ili hali vitabu vya dini zote vilituambia kila nafsi itaonja mauti, na kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake zinahesabika, tena zimejaa tabu. Waswahili waliwahi kusema kuwa siku mkiona chewa kaliwa na nyambo hizo ni siku ya vigambo maskini, jikusanyeni. Ndiyo tungefanya nini sisi maskini wakati huo kama sio kujikusanya na kumlilia baba yetu ambaye tayari ameliwa na aliyemleta. Katika hospitali ya Mtakatifu Thomas pale London nchini England, ndipo Israeli mtoa roho alipomtembelea baba wa taifa na kufanya jukumu aliyoagizwa na muumba wake. Naizungumzia Oktoba 14 mwaka 1999. Alikuwa amekufa baba wa taifa, lakini wenye imani waliamini umekufa mwili ila sio ndoto na maono yake juu ya Tanzania. Baba wa taifa aliukataa udini, baba wa taifa aliukataa ukabila, baba wa taifa aliupigania muungano hadi siku anaivuta pumzi yake ya mwisho pale katika ardhi ya Malkia wa England. Mimi nauliza, nani anatamani kuivuna laana aliyoitoa baba wa taifa kwa yeyote atakayeleta ukabila na udini katika taifa hili, au atakayetaka kuuliza uhalali wa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar? Aliuchanganya mchanga wa bara na Zanzibar, kisha akaumwaga bahari. Kazi kwako kwenda kuuchanganyua mchanga ule ili upate kuvunja muungano. Alikuwa mwanasiasa, ila aliwachukia wanasiasa waliojiambatanisha na matajiri na kuwasahau wachumia juani na walia juani. Alitamani kuiona Tanzania moja yenye nguvu na umoja usiotetereka, hasa kuanza kwa wanasiasa walioaminiwa na kupewa nafasi. Ama kwa hakika aliwachukia wanasiasa malaya waliokuwa tayari kutumika na wenye nguvu ili kujinufaisha wao bila kuwajali Watanzania.
Tabu ya baadhi ya wapumbavu duniani ni kule kuamini kwamba walivyo wapumbavu wao na wenzi wao ni wapumbavu vile vile kama wao. Wako Wanasiasa si wengi, lakini tunao, na hapa Tanzania si wengi, lakini tunao. Ni wanasiasa kama malaya malaya hivi, wanajali fedha zaidi kuliko heshima yao. Wana tabia ya kimalaya malaya hivi. Unamuona analiandama jitu, anafatana nalo, unasema huyu anafatana na lile jitu kwa nini huyu? Maana si heshima huyu kuandamana na yule, lakini unagundua anaandama hela. Hii ni tabia ya kimalaya malaya hii. Na tunao wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya namna hii, wananunulika, heshima yao inauzwa, ina bei. Anakuuliza, unaambia fanya kitendo kadhaa ambacho ni kitendo cha aibu, lakini anakuuliza ngapi baba? Ukitoa bei, ukimlipa, basi anakubali. Mwanasiasa ana tabia ya malaya malaya hivi. Sasa dhahiri mtu mwenye tabia ya umalaya malaya, kwa sababu ananunuka, yeye ananunulika, anafikiri na wenzie vile vile wananunulika. Mtu yoyote anaweza kuwalipa tu, mtu yoyote anakuambia mapesa haya hapa, anifanyia kazi. Na tunayo mijitumu inafanya kazi si za wananchi hapa, kazi za watu wengine. Ni mercenaries, ni mwanasiasa mercenary, ni malaya malaya tu. Halafu wapumbavu hawa wanafikiri tunaunda jeshi la mercenary, na tumewatangazia, tumesema waende wengine wapumbavu, kama hawakuadhiriwa sasa hivi tukawatia ndani wote wazimu hao.
Tuseme nini juu ya mwanaume huyu wa Butiama? Amesomwa sana, ameandikwa na kusimuliwa kwa kila aina ya mapana yake, kila kona ndani na hata nje ya Tanzania. Sisi tunabaki kujivunia uwezo na talanta ambayo Mungu aliweka ndani yako baba tangu kuumbwa kwako. Endelea kupumzika baba, endelea kupumzika babu wa taifa hili. Miaka 25 sasa si haba, ila bado unaendelea kuishi katika mioyo ya Waafrika, hususani wa Tanzania. Tunaendelea kuishia na kumpa matunzo ya kimamlaka mama yetu Maria Nyerere. Kama utapata nafasi, mwambie Mheshimiwa Mwinyi na Benjamin Mkapa wa Lupaso kuwa kwa Mkapa hatoki mtu siku hizi, na kile kichwa cha mwenda wazimu sasa kina goli la mama. Makala hii imeandaliwa na Baraka Pius na kusoma kwako na mimi David Mluseke. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia. Leo tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania,